Sahifa anawafundisha Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, موضوع محاضرتنا كما أن تقدم لكم أن سمعتموه، سنعيش مع رجل عظيم، مع كبير من الكبار، مع أمير من الأمراء ووزير من الوزراء. Muhadhara wetu ndugu Waislam, tutamzungumzia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardaa. Ni mkubwa katika wakubwa, ni amiri katika maamiri, na ni waziri katika mawaziri. Sahibu Rasulillah, ni rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sihru Rasulillah, na vile vile ni mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innani mahma hawaltu wa hawaltu falan astati'a an a'bura bahran abarahu al-Faruq radhiyallahu anhu. Ni maudhui iliyo nzito kabisa kwangu, vyovyote nitakavyojitahidi kumwelezea huyu bwana, lakini wallahi sina uwezo wa kuvuka bahari ambayo amepata kuvuka Umar ibn al-Khattab. Inna Umara bahrun amiqun la sahila lah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akhbari zake ni bahari kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Inna mathali wa mathala Umar kamathali ba'udatin waqa'at fi ghusnin min aghsani shajara, la shakka anna ash-shajarata lan tuhissa biwuqu'i al-ba'udati 'alayha. والعجب العجاب البعوضة لما أرادت أن تطير وتنصرف قالت أيتها الشجرة تمسكي فإنني منصرفة. فضحكت الشجرة وقالت عجبا لك أيتها البعوضة، والله ما حسست حين وقعت علي فكيف أحس وأنت راحلة عني. Mfano wangu na mfano wa Umar ni sawa na mbu aliyetua katika tawi miongoni mwa matawi ya mti.
Mti unapotua katika tawi, tawi haliwezi kuhisi kama kuna chochote kimedondoka juu yake. Maajabu ya maajabu, mbu alipotaka kupaa sasa anaisemesha mti na anaiambia, jishike vizuri ewe mti, hakika yangu sasa mbu ninapaa. Mti ukacheka ukasema, ewe mbu unashangaza, wallahi ulipodondoka juu yangu na ukatua juu yangu sikuhisi chochote, vipi basi nihisi wakati unaondoka? Lakini mapenzi yangu juu ya huyu bwana ndiyo aliyonipelekea kumzungumza. Juz'an yasiran min hayati Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Nasabuhu huwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Rabah ibn Abdillah ibn Qurt ibn Razah ibn Ka'ab ibn Lu'ay al-Qurashi al-Adawi. Huu ndio ukoo wake kiufupi, ndugu Waislamu, ni Mquraishi. Ama ummuhu, ama mama yake, kama ulamau tarikhi wasira walivyotuambia, alikuwa akiitwa Hantama bintu Hashim ibn al-Mughira al-Makhzumiyya. Ama mauliduhu, kuzaliwa kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ذكر الإمام النووي رحمه الله تعالى أن عمر ولد بعد عام الفيل ب13 سنة. الإمام النووي anasema Sayyiduna Umar amezaliwa baada ya mwaka wa tembo kwa miaka 13. Hii ina maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemzidi Umar miaka 13. Amma islamuhu, amma kusilimu kwa Umar, ndugu Waislamu, Ibn Ishaq kama mwanawachuoni wa sira katika kitabu chake, Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya mjaladi wa 3, wote wamenukuu sababu kama mbili zilizopelekea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kusilimu. Sababu ya kwanza kabisa, kama Al-Imamu Tirmidhi alivyopokea katika Sahihu Jamii yake, hadithi isiyokuwa na shaka hata kidogo. Sababu kuu ni duau Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam li Umar, ni dua ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara akiomba kumwombea Umar Mungu amuongoze katika Uislamu, kwa sababu Umar alikuwa ana hadhi kubwa katika Makuraish, kana safiran li Quraish, alikuwa ni balozi wa Makuraish, alikuwa msuluhishi mkubwa wa migogoro ya Makuraish, alikuwa ni chifu katika kikundi cha Makuraish, lahu makana adhima, alikuwa ana sehemu pekee na nafasi pekee katika Makuraish. Wa kana shadidan ala alislami walmuslimin, hakuna mtu ambaye amewanyima raha waisiri kwa kumhofu Umar. Hakutaka kudhihirisha Uislamu wake, na Muhammad ameshakuwa ghali kwake kuliko kila kitu. Akasema, awatanju min bani Abdi Manaf ya ibn al-Khattab wa anta taqtulu Muhammadan. Fikiria vizuri amuzi lako hili, ukija kumua Muhammad hivi wewe utapata amani kutokana na ukoo wake Bani Abdi Manaf, ukoo ulio mkubwa kabisa katika Makuraish? Wallahi unajitafutia matatizo. Fikiria. Umar akamchenjia yule, awaqad sabata ya hadha, inaonekana wewe umeshaingia katika dini ya Muhammad. Sasa yule akaona upanga, sasa hivi atachinjiwa yeye, akasema alaika bi ahli baitika ya ibn al-Khattab, wala usishughulike na mimi wala Muhammad, inaonekana taarifa ya familia yako huna wewe. Umar akasema ni kitu gani? Akamwambia zawju ukhtika wa hantuka Said ibn Zaid aslama wa tabi'a Muhammadan, shemeji yako Said ibn Zaid katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo, na ni mtoto wa ammi yako na ni mume wa dada yako Fatima, Yeye na mkewe tayari wapo katika wafuasi wa Muhammad, ili mradi amshughulishe Umar asiende kwa Muhammad, japokuwa Muhammad alikuwa iko ngangari, anaweza kupambana na Umar na zaidi ya Umar. Ndipo Umar sasa anageuza njia, anakwenda kwa dada yake. Umar amefika, falamma sami'u tarqata Umar lilbab, waliposikia Umar anagonga mlango wakajua ni ugongaji wa Umar. Wakana ma'ahum sahabiyun jalil yusamma Khabbab ibn al-Arat, walikuwa na sahaba mmoja mtukufu anaitwa Khabbab ibn al-Arat, anawafundisha Qur'ani. Alikuwa akishika sahifa anawafundisha Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Waliposikia Umar anagonga mlango, karibia avunje mlango, mwalimu Khabbab akafichwa sehemu, akafunguliwa mlango, akasema ma hadhihi alhunaima allati kuntu asma'uha, mbona nilikuwa nikisikia sauti ya vitu humu ndani, hakuna salamu, ni shari kwenda mbele. Dada yake wanasema ma ada hadithan kunna natahaddathu bihi, ni tulikuwa tukibadilishana mawazo mimi na mume wangu. Akasema la, qad balaghani annakuma qad sabatuma, mimi nimepata habari kwamba nyinyi mmetoka katika dini yangu na kwenda katika dini ya Muhammad. Shemeji yake Said ibn Zaid kashindwa kujizuia, akasema walau kana alhaqu ala ghairi dinika ya ibn al-Khattab, ina maana wewe Umar shemeji yangu unataka tuendelee ndani ya dini yako hata kama dini yako haimo ndani ya haki? Umar akahisi harufu ya kusilimu kwa yule. Alichofanya, faaujaahu darban, akampiga kibao, fashajjahu, na akampasua uso wake, damu inaanza kumtoka shemeji. Dada yake Fatima hakukubali, akanyanyuka kwenda kumsaidia mume wake. Umar akamtandika naye vile vile kibao na akamtoa damu. Ndipo Fatima akasema walau kana alhaqu fi dinika ya Umaru ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mimi ninasema hata kama dini yako ni ya haki, sisi tumeshaamua kuchagua dini ya Muhammad na ninatoa shahada. Sasa Umar alipoona amefanya kitendo cha fedheha, shemeji yake yuko chini anatokwa na damu na dada yake, huruma ikamwingia, akataka ile gazeti au sahifa au Qur'ani iliyoandikwa juu ya ngozi au katika majani, akasema nipeni nisome hii Qur'ani. Fatima pamoja na kapigwa na anaweza tena akapigwa, akamwambia la, innaka mushrikun najas, hakika yako ni mushrik, mushrikina, ni najisi mtupu, huruhusiwi kukamata kitabu hiki. Umar sasa anakwenda kukoga, anajitoharisha ili aweze kusoma Qur'ani tukufu. Wakana katiban, alikuwa mwandishi, alikuwa mtoaji wa makala mbalimbali, ni mtaalamu wa kuandika, mtaalamu wa kusoma, anajua mashairi, anajua ubeti, anajua kila kitu. Ndipo alipopewa baada ya kukoga, anasoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, mpaka alipofika Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna, akasema ma a'jaba hadha al-kalam, sikupata kusoma maneno ya maajabu kama haya, maneno matamu kabisa, najua mashairi, najua kila kitu, haya maneno ni ya ajabu kabisa. Dulluni ila Muhammad, nielekezeni Muhammad yuko wapi jamani. Khababu ibn al-Arat aliposikia hali ya hewa inakwenda vizuri, akachomoka chumbani akiwa na furaha, anajua sasa ni mwenzetu, akasema Allahu akbar, mimi nakupeleka mtume aliko. Lakini zimekuja riwaya, baadhi ya ulama ulhadith wanaitia dosari. Fatima bado haamini kama Umar anakwenda kusilimu, anasema wewe ni mshari, unataka kupata njia tu ya kwenda kumjua mtume yuko wapi ili ukamshughulikie, apia kwa waungu wako Allata na Al-Uzza ya kwamba hautomdhuru mtume wa Mungu. Ndipo Umar anaapa kwa viapo vya waungu wake kwamba sitomdhuru Muhammad. Khabbab ibn al-Arat anaondoka na Umar katika nyumba ya Al-Arqam ibn al-Arqam.
Mtume akiwa ana wanafunzi 39 au 40. Alipofika Umar anagonga mlango, masahaba wakajua ni Umar huyo anatufuatilia mpaka hapa tulipo. Maana alipiga marufuku Qur'ani isisikike kwa sauti katika mitaa ya Makka na Madina. Alipiga marufuku adhana isisikike, walikuwa wanafundishana kwa siri masahaba wakiwa bado ni wanamume 40 tu. Walipochungulia ndani nje wakagundua ni Umar, nusu ya masahaba wameenda kujificha ndani, wakasema hatuwezi shari ya Umar. Lakini Hamza Asadullah wa Saifullah akasema mfungulieni, kama kaja kwa shari fashar, wa in jaa bi khairin fa khair, wa in jaa bi sharrin sanaqtuluhu bi sayfihi, na kaja kama kaja kwa shari tutamchinja kwa upanga wake. Mimi ndio Hamza kama yeye ni Umar. Afunguliwe mlango. Umar anafunguliwa mlango, hakuja kwa shari. Alipofika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, ama ana laka an tuslima ya ibn al-Khattab, bado tu haijafika muda kusilimu kwako. Atantadhiru sa'iqa min as-samaa, au unategemea wewe adhabu kutoka mbinguni mpaka ikuteremkie? Ndipo Umar asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Masahaba waliojificha ndani wote wanachomoka kwa furaha. Ndipo ikawa ni mara ya kwanza wanaondoka pamoja na kufanya tawafu iliyo wazi katika nyumba ya Allah Makka. Ndipo sha'airul Islami ikaanza kuwa juu. Al-Imam al-Bukhari amepokea katika sahihi yake hadithi nambari 3865, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud anasema ma zilna a'izza mundu aslama Umar ibn al-Khattab, hatukuwa wenye kupata utukufu mpaka aliposilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kusilimu kwake, ndugu Waislam, ni kama hivi tulivyotanguliza kusema. Amma shajaatu Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib anasema ma jaa fi tarikh al-Islam anna rajulan ashja'a min Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Katika historia ya Uislamu hakuna sehemu imekuja inayoonyesha kama kuna mtu ni shujaa kuliko Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ni shahidi wa kwanza juu ya ushujaa wa Umar ibn al-Khattab. Anasema Mtume na masahaba wakati wa hijra walihama kwa siri, isipokuwa Umar lamma arada alhijra, alipohitaji sasa hijra, kachukua saifu yake, upanga wake na kuweka begani, na akaenda ndani ya nyumba ya Allah Al-Kaaba, na akafanya tawaf mara saba. Akapita katika magenge ya Makuraish huku akitangaza, man arada an tathkulahu ummuhu falyalqani waraa hadha alwadi, anayetaka mama yake kumkosa akutane na mimi nyuma ya uwanja huu, mimi ninahama wazi wazi kuelekea Madina. Man arada an tarmula zawjatuhu falyatba' Umar ibn al-Khattab, anayetaka mke wake akae eda amfuate Umar ibn al-Khattab, naondoka mimi sasa. Anayetaka watoto wake wawe mayatima anifuate mimi nyuma ya uwanja huu. Hakuna aliyethubutu kumsindikiza wala kumfuatilia. Hivi ndivyo ushujaa wake ulivyokuwa. Bali imekuja hadithi katika As-Sunan, hadithun sahih, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema raaitu shaytana al-insi wal-jinni farru min Umara, mashetani wa kibinadamu na majini wakimwona Umar wanatafuta njia ya kupita. Hata moja ya masiku mwanamke mmoja alitia nidhir kwamba Mtume akirudi salama katika vita fulani nitapiga dufu karibu yake. Mtume aliporudi salama na akamwambia nimetia nidhiri hiyo, Mtume akamwambia tekeleza nidhiri yako. Wakati mwanamke yule anatekeleza nidhiri yake huku anapiga dufu, Abubakar amekuja.
Tandiko lake. Umar akastuka, ndiyo aliyoweka sheria ya kuwa ni marufuku kuwa mbali na mke wako zaidi ya miezi 4 au 6. Baada kurudi kwa mtoto wake Hafsa akamwambia hivi, mwanamama anaweza akavumilia miezi mingapi kuwa mbali na mkewe? Hafsa akamwambia miezi 4, na Umar akasema zaidi ya miezi 6 marufuku kusafiri mbali na wake zenu. Namna alivyokuwa ni kiongozi. Wakati anarudi sasa anamkuta yule mama anaendelea kuchanganya maziwa na maji. Umar akamkemea tena. Mama akasema, wallahi ya amira almu'minin, nimeacha na sijarudia. Mtoto akatoa sauti ndani ya chumba chake akasema, ya umma atahlifina bilyamin watakdhibina ala amiri almu'minin wataghishina almuslimin, ewe mama unathubutu kuapa kwa yamini juu ya uongo. Ewe mama unathubutu kumdanganya amirul mu'minin. Ewe mama unajaribu kuhadai Waislamu. Mtoto anamfedhehesha mama yake ya kuwa anaendelea na tabia hiyo. Ndipo Umar akavutika na yule binti, na historia ikaonyesha baada ya kurudi kawaita watoto wake wa kiume, akasema mmoja wenu akamuoa yule binti. Hajui sura yake ikoje, hajui umbile lake likoje, anasikiliza sauti na akagundua ni msichana ambaye ana maadili mazuri na imani ya hali ya juu, kwa kile kitendo cha kumkemea mama yake asifanye tabia kama hiyo. Mmoja katika watoto wa Umar akamuoa, wakapata mtoto wa kike akaitwa Laila. Laila akawa mkubwa akaolewa. Aliyomuoa Laila anaitwa Abdul Aziz. Mtoto waliompata akaitwa Umar ibn Abdul Aziz, katika wajukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ni sahaba ambaye Bwana Mtume alipokwenda mbinguni al-Isra wal Mi'raj akaona gorofa la dhahabu, akauliza ni ya nani? Akamkuta mwanamama katika hurul ain anachukua wudhu, akaambiwa hii ni nyumba ya Umar ibn al-Khattab. Na riwaya nyingine akaambiwa ni nyumba imeandaliwa kwa shab miongoni mwa mashababu wa Makka. Mtume akasema nikadhani mimi, nikauliza ni nani, nikaambiwa Umar ibn al-Khattab. Nilipoambiwa ni nyumba ya Umar imejengwa kutokana na dhahabu, hapo hapo fawallaitu mudbiran, nikaondoka haraka nisitazame wake zake wale. Fatadhakartu ghiratahu, nimekumbuka wivu wa Umar, kwani alikuwa na wivu sana. Ndipo Umar aliposikia hiyo fabaka, akalia akasema, aalaika agharu ya Rasulallah, ni kweli mimi nina wivu sana, lakini si kwako wewe mtume wa Mungu. Na akalia. Namna sahaba huyu alivyokuwa mtukufu kiasi hicho. Wivu wa Umar ilipelekea siku moja mkewe anapenda kusali salatul ishai jamaa katika msikiti wa Mtume Muhammad, lakini Umar hapendi mke wake kusali, japokuwa Mtume akasema msiwakataze kwenda msikitini na ni bora wasali majumbani kwao. Namna gani atatumia Umar ili aweze kumkataza yule mke wake asiendelee kusali msikitini? Kwa kuwa njia hazikuwa kama hizi, ni barabara, lami, taa kwa wingi kabisa, ni giza, ni porini, kwenye misitu. Akatangulia siku moja akamsubiri njiani na akavaa kama kinyago. Alipokutana naye mkewe akaona sasa nimekutana na jini live, akampiga kibao mgongoni. Alirudi yule mwanamke mbio mpaka nyumbani. Kuanzia siku hiyo akwenda tena usiku msikitini kuswali. Umar anarudi nyumbani baada ya salatul isha, anasema mume wangu, nitakusikiliza kuanzia leo, jini kanipiga kibao, itabidi nisomewe sana Qurani. Akaambia mimi sikukwambia wewe uache tabia hiyo. Namna Umar ibn Khattab alivyomchagua Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika vita, ndugu Waislam, hakujaliwa kuhudhuria. Kilomita zaidi ya 200 au 300 Waislamu wameenda kupigana. Umar akawa mimbarini katika msikiti akitoa khutba ya Ijumaa. Angalia uchamungu wa Umar ulifikia sehemu, kuna baadhi ya masahaba walikaa kwenye jabali, amiri wao wa jeshi akamwambia msiondoke mpaka tutoe ruhusa sisi viongozi. Kuna kundi katika washirikina wakawagundua, wakawazunguka, wakawa wanakuja nyuma yao, ilikuwa wawachinje kama mbuzi au kuku. Lakini Allah alimfungulia Umar picha kuanzia pale mji wa Madina mpaka porini, kilomita 300. Aliona ile picha akatoa sauti, ya sariyatal jabal, enyi kundi lililowekwa kwenye jabali, kweni makini, hakika adui yuko nyuma yenu. Umar alikuwa anaonyeshwa vitu live. Uchamungu wake ulifikia hatua kama hiyo.
radhiyallahu ta'ala anhu wardah, na hatimaye wale masahaba kugeuka na wao kuwawahi wale washirikina na kuwamaliza. Ndugu Waislamu, Sayyiduna Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wardah, miongoni mwa mambo ambayo kaanzisha yeye mwenyewe, ukiacha hii suala la kutembea usiku na kujulia hali raia wake wanasemaje juu yake, ni awwalu man sanna qiyama Ramadan. Baada ya tarawih kufa na mtume kusalisha siku tatu, Umar ibn Khattab ndio aliyohuisha salatu tarawih. Umar ibn Khattab ndio aliyepanga mipango ya nchi kuwa na miji na kila mji kuwa na jina. Mji mkuu ni Dar es Salaam au Dodoma, mji mwingine utaitwa Arusha. Yeye ndio aliyeweka kadhi katika kila mkoa. Yeye ndio aliyefungua akaunti Baitul Mal ili Waislamu wenye uwezo wapeleke zaka zao. Yeye ndio aliyoanzisha sanduku ya posta, na yeye ndio kiongozi wa kwanza aliyekuwa akitembea fimbo kwa ajili ya kuwapa adabu wasiokuwa na adabu, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na ukiacha hilo, Qur'ani ilikuwa ikimunga mkono Umar ibn al-Khattab. Siku moja baada ya mtume kuteka watu 40 katika makafiri, akamuuliza Abu Bakar, tuwafanyeje hawa? Abu Bakar alikuwa rahim, pole, akasema ya Rasulullah, ni ndugu zetu wengine, jamaa zetu, mimi naomba tuache huru, huende hii tabia yako akiwacha huru ikawapelekea kurudi katika Uislamu. Mtume akasema nimekusikia. Umar unasemaje? Akasema miaka 21 wametusumbua, tuwachinje kama kuku. Mtume akamwambia inna mathalaka ya Aba Bakar kamathali Ibrahim alayhi salam hinama qal in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Wewe Abu Bakar ni kama Nabii Ibrahim alimwambia Allah, kama utaangamiza hawa ni waja wako bwana, na kama utawasameh wewe ni mwingi wa msamaha. Na mfano wako wewe Umar ni mfano wa Nuh aliposema la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Nuh aliomba dua nzito kwamba ewe Allah, usiache kafiri hata moja katika ardhi, na kila wanapozaliana wanakuwa makafiri watupu. Na ndipo Mtume akachukua rai ya Abu Bakar, lakini Qur'ani ikaona rai ya Umar ndiyo ilikuwa sahihi, na ikateremka aya katika Suratul Anfal na Mtume akakosolewa. Na si hilo tu, wakati Abdullah ibn Ubay ibn Salul alayhi min Allah ma yastahiqu min al-la'ain, raisul munafiqin, alipokufa Mtume akataka kumsalia. Umar akasema tusalli ala munafiqin ya Rasulullah, munafiki mkubwa unamsalia Mtume. Mtume kampuza akasema bu'ithtu rahmatan lilalamin, mimi nimeteremshwa kwa ajili ya rehma kwa walimwengu wote. Kabla ya Mtume kumswalia munafiki yule, Umar akaungwa mkono na aya katika suratu Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, na usithubutu tena kumswalia yeyote katika makafiri abadan, katika wanafiki. Qur'ani ilikuwa ikimtambua na kumunga mkono Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam alikabidhiwa wizara ya ulinzi, ndio aliyomkamata Thamamatu ibn Athal alipotaka kuja kumuua Mtume. Ni kisa kirefu na sote tunakifahamu. Na katika zama za Abu Bakar as-Siddiq alikuwa ni mshauri mkubwa wa Abu Bakar, lakini bado akawa anapendelea yeye ni wizara ya ulinzi. Ama ukija katika tabia yake ya uadilifu, ndugu Muislam, hakika katika tarehe ya Uislamu hakuna mwanamume aliyejulikana kwa tabia ya uadilifu kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Al-Imamu Ahmad katika musnad yake, na At-Tirmidhi katika jami' yake, na An-Nasa'i katika kitabu chake cha Al-Kubra, wote wananukuu kadhia iliyo sahihi kabisa. Katika kutembea kwake usiku wa manane, alipita sehemu akakuta kuna hema, ndani yake kuna waka moto. Akasema lazima nisogelee kuwajua hawa ni kina nani. Viongozi wa zama hizi, kama kuna kitu kinaitwa patrol, ni wale maaskari wao ndio wanazunguka na magari. Tena hata wakiona uhalifu wakati mwingine wakipoozwa, wanaacha uhalifu uendelee.
Lakini mwenyewe kiongozi akiwa na bodyguard wake Aslam, kijana wake, ndiyo alikuwa akimsaidia. Alipofika katika hema akasema, enyi wenyeji hawa wa hema, naweza kuwasogelea? Bibi kizee akajibu, sogea kwa kheri kama una nia njema. Alipofika akakuta vijana, watoto wadogo wachanga wanalia, na jungu la maji yamewekwa juu ya jiko, maji yakichemka. Akamuuliza Umar yule mwanamke, kwa nini watoto wanalia? Yule mama akasema, ya waila li Umar, ole wake Umar ibn Khattab siku ya mwisho, hali ya kuwa yeye ndio Umar. Kwa nini watoto wanalia? Mama anasema ni njaa, ni ugumu wa maisha. Haya yote kiongozi wetu ameghafilika na sisi. Umar anamwambia, wama dhambu Umar, nini kosa la Umar? Anaongoza watu wengi, hawezi kujua kama kuna raia wanalala na njaa. Mwanamama anasema, ayuwalli amrana wa yaghfalu anna. Kama Umar unamtetea wewe kwamba raia ni wengi, hawezi kuwahudumia wote, kwa nini amekubali kuwa kiongozi kama ni hivyo? Wallahi mimi na mayatima hawa tutasimama katika mahakama ya Mungu kumshitaki Umar juu ya shida ya maisha tuliyopata kwa ajili yake yeye. Umar anatamani aungue moto, kifua kinawaka moto kutokana na maneno mazito aliyoambiwa. Kisha akamuuliza, wama fi hadha alqidr, ndani ya jungu hili kuna nini? Mama anasema, nimeweka mawe ndani yake kutaka kuwadanganya watoto waone chakula kinaiva ili wapate kulala. Na ndiyo kawaida watoto wakiona chakula kiko jikoni kinakuja, basi rahisi kulala, lakini kama hawakuona mambo hayana mwelekeo mzuri, watalia mpaka uweke juu ya moto chochote kitu. Fa Umar ibn Khattab akatoka pale mpaka katika Baitul Mal, akatoa samli, asali, tende, nguo, nafaka mbalimbali. Bodyguard wake anataka kumbebea. Umar anamwambia, tahmilu anni wazri yawm alqiyama, unataka kunibebea mzigo huu, uko tayari na madhambi yangu siku ya kiyama uyabebe? Anasema nipandishe. Anainama na mizigo ya vyakula anawekwa juu yake, anaondoka huko ameinama, anampelekea yule bibi chakula akiwa porini. Alipofika ndugu Waislamu, akaanza kuwapikia chakula. Aslam anasema amepuliza moto mpaka moshi kawa inatoka katika ndevu zake. Wallahi anasema alfajiri ikadiriki kuingia, namnongoneza namwambia tuondoke, alfajiri inaingia. Anasema wallahi lan atrukahum hatta arahum wa hum yadhakuna kama wajadtuhum wa hum yabkun, sitowaacha mayatima hawa mpaka niwaone wanacheka kama nilivyowakuta wanalia. Akaanza kupakua, anawalisha. Mwanamama anamwambia anta ahaqu min Umar bilwilaya, wewe unastahiki kuwa kiongozi kuliko Umar, hali ya kuwa yeye ndiyo Umar. Yani Umar anastahiki kuliko Umar. Akamwambia usiwe na wasiwasi, mimi na wewe na mayatima hawa kesho tutakwenda katika ofisi ya Umar na mimi nitaongoza mashtaka yale. Nitamtuma huyu kijana atakuja kukufuata kesho asubuhi, atakuleta katika kasri ya Umar, katika ofisi ya Umar, na mimi nitaendesha mashtaka. Asubuhi alipofuatwa na anaingia katika eneo la Umar, anakuta kile kiti cha Amirul Mu'minin amekaa yule bwana wa jana aliyowapikia chakula, yule aliyemwambia wewe unastahiki kuwa kiongozi kuliko Umar. Mwanamama akapatwa na hofu. Umar anamwambia la tathriba alayki alyawm, sogea ulete mashtaka yako, maneno makali jana uliyotamka juu ya Umar uje uyaseme hapa mbele. Mama anamwambia kama wewe ndio Umar mwenyewe nimekusamehe tayari na unastahiki kuwa kiongozi wewe. Lakini Umar anamtuma Abdullah ibn Umar mtoto wake, anamwambia nina akiba ya pesa ya mali katika nyumba yangu, naomba uilete, mama huyu aniuzie dhulma niliyomfanyia. Hakufanya dhulma yoyote. Umar uadilifu wake ulifika sehemu alionekana akikaa porini akiachanisha baina ya misitu. Anaulizwa vipi, anasema law athurat baghlatun fil iraqi lasaalani Allahu lima lam tuslih laha tariqa ya Umar.
Mnyama akikwama Iraki akapotea njia, majani yakamsumbua, misitu yakamkamata na miba, na wasiwasi siku ya Kiyama nitasimamishwa mahakamani, kwa nini hukuwatengenezea wanyama njia zao? Uadilifu wa Umar ulifikia sehemu, ndugu Waislam, moja ya masiku anakuja Myahudi kutoka katika mji wa Masri. Amiri wa Masri alikuwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mtoto wa Abdullah ibn Amr ibn al-As katika kucheza kwake nje wakashindana na mtoto mmoja wa Kiyahudi kukimbia mbio. Mtoto wa amiri akashindwa, mtoto wa Kiyahudi ameshinda. Kwa kuwa ni mtoto mdogo hajui chochote, akaamua kuchukua fimbo akawa anamchapa, anamwambia unanijua mimi? Ataarifu man ana? Ana ibnul akramaini, mimi ndio baba yangu na mama yangu waheshimiwa, vipi utanishinda mimi? Baba yangu ni kiongozi wa Misri. Watoto leo hata baba yake akiwa serikali ya mtaa atasema wewe unanijua mimi wewe? Baba yangu mheshimiwa mimi. Ndio tabia ya watoto. Na baba yake Umar, Amr ibn al-As alikuwa hajui kabisa na hawezi kuridhia, kwani yeye ni mwadilifu katika hilo. Kilichofanyika ndugu Waislamu, yule mzee wa Kiyahudi kafunga safari kutoka Misri amekuja Madina. Aidhun ilaika ya amira almu'minin, nimekuja kwako, nimekimbilia kwako juu ya dhulma niliyotendewa Misri, ewe Amirul Mu'minin. Umar akiwa kiongozi, zaidi ya nchi 38 ziko chini yake. Umar anamwambia udhta maadhan au kama qal, hapa ndiyo sehemu ya watetezi wa wanyonge, sema mashtaka yako. Anamwambia mwanangu ameshindana na mtoto wa amiri wako wa Misri, mwanangu kushinda kwake imekuwa ni nongwa, amiri wako anatumia cheo chake vibaya, watoto wake wanatumia cheo cha baba yao vibaya, mwanangu amepigwa na amevimba kichwani. Amirul Mu'minin Umar kaandika barua kali kabisa, ndugu Waislam, mpaka Misri. Anamwambia amiri wake, barua yangu itakapokufikia na kuhitaji wewe na mwanao fulani siku mbili ufike Madina. Myahudi amiri anafika, ndugu Waislam, na mtoto wake, hajui alichoitiwa ni nini. Umar anachomoa fimbo anampa yule bwana, anamwambia idrib ibn al-amaini, mpige huyo mtoto. Yeye sikajita mtoto wa waheshimiwa wawili. Umar asema mpige mtoto wa wadharauliwa wawili. Anas ibn Malik rawi wa riwaya hii anasema wallahi amepigwa mpaka tukatamani bora angeacha kwa sababu anaweza kumua. Amir wa Misri anasema wallahi sikujua hayo ewe Amirul Mu'minin, laiti ningejua ningempa adhabu mwanangu zaidi ya hiyo ambayo umempa wewe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah raahu as-sahabatu dhata yawmin wa huwa yartajifu min shiddati al-bardi fi laylatin ishtadda al-bardu fiha. Alionekana siku moja kama kiongozi amevaa nguo iliyo hafifu kabisa, anatetemeka kutokana na baridi. Anaambiwa awama wajadta ma talbasahu fi hadhihi al-ayami ya amira al-mu'minin, kwa nini unatetemeka? Huna jacket, huna nguo ya kujifunika kutokana na baridi ya zama hizi? Akasema hapana, tadhakkartu hala fuqarai almuslimina falam ajid ma asna'u lahum illa an usharikahum fi hadha. Wallahi nimekumbuka hali ya Waislamu wenye maisha magumu, namna baridi inavyowatesa katika kipindi kama hichi cha baridi. Kwa kuwa sina uwezo wa kuwatatulia matatizo yao, nimeona na mimi nivae nguo kama hii nishirikiane na wao katika kupigwa na baridi. Taakhara dhata yawmin min khutbati aljum'a, moja ya masiku alichelewa kutoa khutba ya Jum'a, Waislamu wakawa wanageuka kulia na kushoto na kuamini Amirul Mu'minin ameshauawa. Ghafla anaingia na kama mwezi unaowaka waka. Alipopanda juu ya mimbar akamshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wake, akasema ayuha nnas la'allakum tatasaaluna fi ta'khiri, enyi watu, bila ya shaka leo mnajiuliza kwa nini nimechelewa, si kawaida yangu. Fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi ma indi illa hadha alqamis ghasaltuhu fakuntu antadhiruhu, na apa kwa yule aliyomtuma Muhammad kwa haki, Hivi mnavyoniona sina kanzu zaidi ya hii, niliifua, nilikuwa nasubiri ikauke, ndio maana nimechelewa khutba ya leo. Uadilifu wa Umar umefikia hatua kama hiyo, ndugu Waislamu. Al-Hurmuzan, mustasharu Kisra, kingunge wa Kisra kama tunavyosema vijana wa Dar es Salaam, mshauri mkuu wa mfalme Kisra, anatumwa siku moja katika jiji la imani Madina kwa jambo zito kabisa, akakutane na Umar. Umar alikuwa anafagiliwa na walimwengu mzima katika ulimwengu wa zama hizo. Alipofika Madina, anawauliza wale masahaba, aina qasru al-amir, nielekezeni ikulu ya Umar. Akaambiwa ma indahu qasrun, Umar hana ikulu wala hana gorofa wala villa. Akasema basi aina baitu, nataka nyumba yake. Akapelekwa katika nyumba ya udongo, yeye mwenyewe hakuamini kama Umar ambaye amechanganya viongozi wa ulimwengu anaishi katika nyumba kama hii. Anagonga, anafungua Abdullah ibn Umar, anamuuliza aina al-amir, amir al-mu'minin yuko wapi? Abdullah anasema iltamisuhu fil masjid, hayupo ndani, labda yuko msikitini, yuko simple kweli kweli, anatafutwa, hamna kifaru wala pikipiki wala farasi. Wanatoka wanafika maeneo ya msikitini, hayupo. Anasema jamani, mtazameni, mtazameni pembezoni mwa Madina, ana tabia kutafuta kivuli, anapenda kupumzika. Wallahi walipofika wamemkuta peke yake amelala chini ya mti na usingizi mzito kabisa, usingizi ambao hakuna kiongozi katika ulimwengu huu aliwahi kulala. Alimtazama na kuchanganyikiwa. Waraa sahibu Kisra an raa Umaran baina ar-ra'iyati atlan wa huwa ra'iha tahta dhilli ad-dawhi mushtamilan biburdatin kada tulu al-ahdi yabliha faqala qawlata haqqin asbahat mathalan wa asbaha al-jilu ba'da al-jili yarwiha. Akamwambia nini? Adilta fa aminta fanimta ya Umar. Alimkuta amelala chini ya mti, shuka lake utafikiri sanda ya maiti aliyoitumia miaka miwili kaburini. Kamtazama kupita kiasi na akasema aminta lamma aqamta al-adla bainahum fanimta nauma qarira al-aini haniha. Kilichokupelekea wewe leo kulala ukiwa na amani chini ya mti huu peke yako ni ule uadilifu ulioweza kusimamisha baina ya raia wako. Hakamta faadilta faaminta fanimta, ima kweli umefanya uongozi ulio mzuri, ukatenda uadilifu ipasavyo, ukapata amani na kupata usingizi eneo kama hili la hatari kabisa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mmoja katika wanawachuoni akimsifu akisema, ya rafi'an rayata ash-shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan min muhibbiha ra'yu al-jama'ati la tashqa al-biladu bihi raghma al-khilafi wa ra'yu al-fardi yushqiha in ja'a qaumun fi shiddatin shariktahum fi al-ju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u al-khalifati wad-dunya biqabdatihi في الزهد منزلة سبحان موليها فمن يباري أبا حفص وسيرته أو من يحاول للفاروق تشبيها يوم اشتهت زوجه الحلوى فقال لها من أين لي ثمن الحلوى فأشريها ما زاد عن قوتنا فالمسلمون به أولى فقومي لبيت المال رديها كذاك أخلاقه كانت وما عهدت بعد النبوة أخلاق تحاكيها قد كنت أعدى أعاديها فصرت لها بفضل ربك حصنا من أعاديها. Anatoa khutba ya Ijumaa, utumbo unaunguruma kutokana na njaa. Anastopisha khutba yake ya Ijumaa, anaiambia tumbo yake qarqari wala tuqawla tuqarqari fawalladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi lan tadhuqi at'ama hatta yashba'a atfalu almuslimin. Tumbo unguruma, usiungurume bwana. Watu wanasikia anavyoisemesha tumbo lake. Na hapa kwa yule aliyomtuma Muhammad kwa haki, hautoonja chakula mpaka watoto wa Kiislamu washibe. Katika amu Ramada, mwaka wa ukame, alipata matatizo Umar, watu karibia wafe kwa njaa, akaweka nidhiri hatakula nyama wala asali wala vyakula vizuri mpaka Allah alete faraja juu ya umma wa Muhammad.
Kiongozi wa aina yake, ndugu Waislamu. Ajazat an-nisa'u an yalidna ka Umar, wanawake wote wameshindwa kuzaa mwanamume kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Nikiwa mwenye kukamilisha muhadhara wangu huu na kifo chake rahimahullahu ta'ala wa radhiya anhu, namna alivyokufa ndugu Waislamu, imethibiti katika hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad na At-Tirmidhi. Alipofikia utu uzima aliomba dua na akasema, Allahumma kaburat sinni wa dha'ufat quwwati wa intasharat ra'iyati faqbidni ilayka ghayra mudayyi'in wala mufarrit. Ewe Allah, sasa hivi mimi sio Umar tena wa zamani, nishakuwa mzee, nguvu zangu zimedhoofika, umri wangu umekuwa mkubwa, raia wangu wamekuwa wengi, naomba unichukue nikiwa salama bila kujiletea fitna wala kuacha fitna kwa umma wa Mtume Muhammad. Kisha akasema, Allahumma inni as'aluka ash-shahadata fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulik. Ewe Allah, nakuomba nife nikiwa shahidi na nakuomba tena kifo changu kiwe ndani ya mji wa Mtume Muhammad Madina. Nataka kuzikwa humu humu ndani ya Madina. Aliyezikwa Madina si sawa na aliyezikwa Kisutu, ndugu Muislam. Mtume anasema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun. Na akasema tena, man istata'a an yamuta fil madinati falyaf'al fa inni shafi'an wa shahidan liman mata fiha. Yeyote anayeweza kuishi katika mji wa Madina mpaka umauti ukamfikia na afanye hivyo, hakika yangu nitamuombea na nitakuwa shahidi juu ya yule atakayezikwa ndani ya mji wa Madina. Na akasema Madina hatoishi munafiq, munafiq yoyote Madina itamtapika na tahama katika mji wa Madina. Alipokwenda hija sasa, anajua anaondoka duniani, wakati ramyul jamarat, mahujaji wanarusha mawe katika maeneo ya Mina, haji moja akampiga jiwe bahati mbaya kichwani, akasema Allahu akbar, hii ni dalili kwamba mwaka huu ninakufa. Aliporudi Madina akaota ndoto, jogoo anamdokoa kichwani. Akawapelekea mabingwa wa ndoto wenye kujua tafsiri za ndoto, wakamwambia hii ina maana qad qaruba ajaluka ya ibn al-Khattab, ahadi yako ya kuondoka duniani imeshakaribia. Ndugu Waislamu, akiwa katika salatul fajri akisalisha Waislamu kama imam, amekuja kuuawa na Myahudi khabithul amal, anaitwa Abu Lu'lu'a al-Majusi. Alichukua kisu na akaijaza kwa sumu na akakata katikati za safu za Waislamu na kumfikia Amirul Mu'minin akiwa anasalisha salatul fajri, fata'anahu 6 ta'anat, mara 6 amemchoma kwa kisu chenye sumu. Hakuna mwenye uwezo wa kumkabili Umar uso kwa macho, alikuwa akimtafutia timing amue akiwa hana habari. Alipochomwa sumu ikaenea katika mwili wake na akadondoka. Abdurrahman ibn Auf akamalizia sala. Tazama, wanafunzi wa Mtume hawakujua kama Amirul Mu'minin kuna tukio limemkuta. Hawakujua kama kuna mtu kavamia ndani ya sala kafika kwenye mihrab na kumchoma Amirul Mu'minin, mpaka baada ya kusikia sauti ya qiraa imebadilika, si tena sauti ya Umar bali ni sauti ya Abdurrahman ibn Auf. Wanamaliza kuswali wanashangaa vurugu, Umar ameshazimia, sumu imeenea katika mwili wake. Alipochukuliwa nyumbani, ndugu Waislamu, anapata fahamu, kakuta kichwa chake kimewekwa juu ya wisada, juu ya mto. Akakasirika, akasema toeni haraka mto chini ya kichwa changu, wekeni kichwa changu juu ya ardhi, alla Allah an yandhura ilayya wa yarhamani, huenda Allah akanitazama kwa jicho la huruma, kichwa changu kilivyolala juu ya mchanga akanihurumia. Sitaki mto mimi. Allahumma arham ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulkuhu, ewe ambaye ufalme wake hauondoki, mrehemu huyu ambaye ufalme wake khalas unakwisha. Wallahi, suali la kwanza nauliza, hakusema nani kanichoma. Hal salla almuslimuna alfajra, hivi salatu alfajri waislamu walipata bakti ya kumalizia? Anaulizia salatu alfajri imemaliziwa.
Ana wasiwasi atasimamishwa siku ya Kiyama, ataambiwa salatul fajri Waislamu hawakuweza kuswali kisa wewe ulichomwa. Japokuwa hawezi kuulizwa hilo, hana kosa yeye maskini. Anaambiwa naam, Waislamu wameswali, nani kamalizia? Abdurrahman ibn Auf aje mbele hapa nimuulize. Mpaka alipomhakikishia mimi nimemalizia rakaa ya pili Amirul Mu'minin, ndipo anasema la haula wala quwwata illa billah, faman alladhi ta'anani, nani aliyonichoma? Sasa swali la pili anaulizia nafsi yake, akaambiwa Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi. Alipojua aliyomchoma si Muislam, ni kafiri, rafaa yadaihi ila samai qailan, kanyanyua mikono yake mbinguni asema alhamdulillahi alladhi ja'ala masra'i wa masiri biyadi rajulin lam yasjud lillahi walau marratan wahida. Namshukuru Allah ambaye kifo changu amejalia kimepitia katika mikono ya kafiri ambaye hajawahi kumsujudia Allah hata mara moja. Angechomwa na Muislamu Umar angejisikia huzni, pengine kesi ingekuwa kubwa siku ya mwisho, namna alivyokuwa katika hali kama hiyo. Kisha akasema Abdullah ibn Umar, njoo, mtanizika wapi? Akaambiwa baina ya Abubakar na Umar kuna nafasi nzuri. Akasema ile nafasi kajiwekea Aisha, kwa sababu Mtume kazikwa ndani ya chumba cha Aisha, na chumba kinabeba watu watatu, yani makaburi matatu. Sasa nafasi ya tatu ni Aisha, nendeni mkamwambie Umar, sio Amirul Mu'minin, mimi si tena Amirul Mu'minin, sasa nipo katika sakaratul maut, anaomba azikwe pale. Aisha anasema wallahi nimekubali. Anarudi Abdullah ibn Umar anamwambia, mwanangu, nikishakata roho muulize tena Aisha, pengine kanionea haya katika uhai wangu, nikishakufa anaweza kubadilisha msimamo wake. Akasema sizikwe hapo. Akaanza kuita watoto wadogo wa Kiislamu moja mmoja, anawabusu na kuwashika vichwa moja mmoja, machozi anamtoka. Anawaita wale masahaba sita ambao Mtume amekufa akiwa radhi nao, yeye yuko miongoni mwao. Anawauliza kuhusu Uthman, mnaonaje? Nataka nimkabidhi bendera ya uongozi. Na hatimaye Umar anakufa akiwa na umri wa miaka 63 rahimahullahu ta'ala, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah atukutanishe naye katika al-Firdaus al-A'la siku ya siku. Allahumma ja'alna ma'a alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana واجعلنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kama ilivyo kawaida ya mihadhara yetu, tunakuwa na masuala matatu.
Tarawih. Lakini pia tuna katika kusoma tunaona kwamba kuna sahaba kwanza Saidna Abubakar, na pia mwalimu akatuambia kwamba alirudisha Saidna Omar baada ya kufa kwa kuondoka Mtume. Sasa je, huyu Saidna Abubakar naye aliacha kile kitu ambacho Mtume alikifanya?
Sheikh, suala mfano.
Nakupongeza kwa swali hili, inaonyesha kuwa ulikuwa makini sana na muhadhara. Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyoanzisha salatu tarawih na akasalisha siku tatu. Baada ya kuona masahaba wanakuja kwa wingi, siku ya nne akajificha. Alipoulizwa akasema, laiti ningeendeleza ingefaradhishwa juu yenu. Wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na ulama umma wanakubaliana Abu Bakar ndiyo mcha Mungu na ndiye sahaba mwanadamu wa kwanza kwa imani ukitoa manabii na mitume. Ni mwanamume aliyetajwa sehemu zaidi ya 5 ndani ya Qur'ani, na Abu Bakar ni mbora kuliko Umar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote aliyoacha Mtume Abu Bakar aliyaenzi na kuyaendeleza. Lakini tunachokisema sisi, salatu tarawih, namna tunavyoswali siku hizi misikitini, na misikiti inawaka nuru kwa wingi kabisa kama tunavyoswali katika taratibu hizi, aliziweka Umar bin Khattab na akahuisha na akawasimamisha wale masahaba mahafidh na wakawasalisha Waislamu jamaa kama tunavyofanya. Zama za Abu Bakar kama kusali waliswali kwa siri ndani mmoja mmoja, lakini kwa jamaa na misikitini kama sisi tunavyoenzi na kuendeleza sunna hiyo, ni Umar ndiyo aliyofufua na kuanzisha hilo. Wallahu a'lam.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, kwamba washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Je, katika zama zetu hizi za sayansi na teknolojia, habari na mawasiliano, tunaweza tukapata watu wakawa mashujaa au wakautumikia Uislamu kwa kiwango cha juu kupita Sayyidina Umar ibn al-Khattab?
Vipi?
Hili suala liko nje ya mada. Anasema kwamba Qur'an inasema kwamba watu washindane katika mambo ya kheri. Sasa je, katika zama zetu hizi tunaweza tupatikana mtu ambaye akawa shujaa au kumpita Saidina Umar? Ndio swala la uliza. Sheikh, una hiari yako, kama utamjibu tayib, hujamjibu huna makosa, sababu liko nje ya mada.
Mashujaa inshallah wapo na watakuwepo, lakini watakaomfikia Umar kwa kweli itakuwa ni kazi kubwa sana.
Katika hali ya kawaida kuna ilmu ambayo kila zama zikenda inapungua na kuna ilmu ambayo kila zama zikenda inazidi. Nakufahamisha Sheikh, umeelewa? Kuna mambo ya dini, ilmu mathalan na Qur'ani na mambo mengine, kila zama zinapokwenda ile ilmu inapungua. Mwenyezi Mungu anaiondosha ulimwenguni kwa kauli ya Mtume. Na kuna ilmu ya sayansi teknolojia, kila zama zikenda inazidi. Mwenyezi Mungu Mtume akatuahidi hivi. Kwa hiyo hatatokea hata mmoja ambaye atamfikia Umar wala Abu Bakr wala Uthman wala Ali wala Saadi wala Mas'ud ibn Mas'ud. Unifahamu? Waislamu, katika mambo muhimu sana ambayo Sayyidina Umar ameanzisha, mojawapo ni hili ambalo sisi leo tumesimama kwa ajili ya hilo, au tumekusanyika hapa kwa ajili ya hilo, ni jambo la mwaka wa Kiislamu, mwaka wa Hijra. Mwaka huu baada ya masahaba kukaa wakashauriana chini ya uongozi wake yeye Sayyidina Umar, ndio wakakubaliana kuanza tarehe ya Kiislamu tangu siku ile bwana Mtume alihama Makka akahamia Madina. Nadhani tunaelewana. Na Sayyidina Umar kama Sheikh alipomtaja katika mambo mengi aliyoyafanya, mengi mno, lakini sifa kubwa aliyokuwa nayo pamoja na ukali wake, hakuwa na kibri hata kidogo. Alikuwa ni mtu wa kuambiwa na akasikia, lakini yule anayemwambia awe ni mtu naye anajua kusema. Maana kuna wengine kusema hawajui na hutaka kusema, basi ndio tatizo. Kusema hujui na huna elimu ya kusema, lakini utaka pia naye useme usikilizwe, wewe usikilizwi, anasikilizwa yule mwenye kujua kusema. Siku moja Sayyidina Umar aliitwa na mwanamke, amefuatana na masahaba wenzio, wanatembea wanapita katika mji wa Madina, akaitwa na mwanamke. Mwanamke yule akamwita kwa njia ambayo kama mtu mwingine anaweza kukasirika. Sayyidina Umar akageuka na akasubiri mwanamke yule aje aseme naye. Masahaba wakashangaa, bwana wewe poteza wakati kwa ajuza huyu mwanamke mzee atakupoteza muda, twende basi. La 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 la, nyie hamumjui huyu bwana. Huyu ndio Khawla, mwanamke ambaye sauti, maneno yake aliyosema ulimwenguni duniani hapa Mwenyezi Mungu aliyasikia mbingu ya saba huko juu mbinguni, na akamteremshia aya. Maneno alisema katika nyumba ya Mtume, aliyasema Khawla kumwambia bwana Mtume. Mama Aisha alikuwa sehemu ya pili karibu na pale, hakusikia, lakini Mwenyezi Mungu katika mbingu ya ngapi huko aliko Mwenyezi Mungu alisikia na akamjibu aliposema, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sayyidina Umar akasimama akamsikiza mama huyu. Mama huyu namna alivyomwambia Sayyidina Umar, akamwambia wewe Umar bwana wewe, kunta Umaira, wewe ulikuwa kiumari, mimi nakukumbuka, usione hivi, mimi nakumbuka wewe ulikuwa kiumari kadogo, unajidai leo na majuba na ghasia vileba, ulikuwa kaumari kadogo kajiumari, ukenda ukawa Umar mtu mzima. Sasa umekwenda umekuwa Amirul Mu'minin bwana wewe, kiongozi wetu, mche Mwenyezi Mungu, ndo ninakwambia maneno haya mimi. Sayyidina Umar akasimama pale, baada ya kumaliza maneno haya akaondoka, akawaambia wale masahaba mwenziwe kwamba yule mama laiti kama angelisimama siku nzima ananiambia, na mimi ningesimama siku nzima kumsikiliza. Hii ndio sifa ya Sayyidina Umar. Na zaidi ni kwamba tusiwe tumekuja kusikiliza maisha ya Sayyidina Umar ikawa kama ni hadithi tumeambiwa tukaondoka hapa. Sayyidina Umar kwa kiboko bwana, wacha mchezo bwana, kamchapa kofi mtu. Sio madhumuni yake hayo. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Hii Qur'ani sura Yusuf, Allah anasema kwamba katika kuzungumza mambo ya watu kama hawa kuna mazingatio kwa watu wema. Sasa tuchukue zingatio moja tuondoke nalo. Katika mambo jumla Sayyidina Umar aliyofanya ni kwamba katika mwaka 634 au 37 Sayyidina Umar katika masahaba au katika viongozi ambao wameteka nchi nyingi zilizokuwa za kikafiri, Mmoja wapo ni yeye. Alipigana mpaka akaamrisha majeshi yakenda yakateka Baitul Maqdis, ile ambayo Wayahudi wanaishikilia sasa. Ile ilikuwa katika mikono ya Waislamu. Aliyeiteka ni Sayyidina Umar ibn Khattab na watu wake. Alipoingia pale Sayyidina Umar akasema maneno ambayo tuchukue sisi tuyazingatie. Akasema kwamba nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam fa in talabna al-izzati ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa kushika kwetu Uislamu. Kama tutatafuta utukufu mwingine nje ya Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Wa hadhihi hiya halatuna ayuha almu'minun. Na hii ndio hali yetu ya sasa Waislamu. Wengine watafuta utukufu katika mambo ya mipira, wengine katika mambo ya mali, wengine katika mambo ya upuzi gani upuzi gani. Madam jambo lile halimo ndani ya Uislamu, maneno ya Sayyidina Umar yanatukumba ila yaumi nalqaunahu salam. Na ndio maana everywhere katika ulimwengu huu, kila pahala Waislamu wako chini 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 chini. Kwa nini? Kwa sababu wewe jitazame peke yako, ile himma yako ukiamka nini, utajikuta kwamba kwenda kutafuta mali, kwenda kazini, kwenda kucheza mpira, kwenda kutafuta sinema, kwenda kutafuta hivi. Basi wewe, Sayyidina Umar anasema utakuwa dhalili mpaka siku ya Kiyama. Kama Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Al-Mutaffifin, anataja watu wema, mwisho anasema kwamba wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika haya mambo innal abrara lafi na'im, akataja watu wema kadhaa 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 kadhaa. Katika mambo haya ndio watu washindane. Sasa Waislamu leo tunashindana katika mambo mengine ya kipuzi. Kwa hiyo kwa sababu hii mojawapo hii maneno ya Sayyidina Umar yanatukumba mpaka siku ya Kiyama. Wakati fulani Sayyidina Umar katika uhodari wake alikuwa akimpelekea mtu barua mkubwa wa watu fulani, labda kiongozi wa Fursi au wapi, na yeye ndio aloteka yale madola makubwa yaliyokuwa kama Marekani na Urusi, yeye ndio alipigana vita akayateka. Na alikuwa anaandika barua anampelekea kiongozi wake, anamwambia nasemaje, silimu ufate Mwenyezi Mungu aliye mmoja, utoe shahada kwamba Muhammadur Rasulullah. Usiposilimu nasemaje, nitakuletea watu ambao yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya, yuhibbuna alakhira kama tuhibbuna ad-dunya. Mimi nitakuletea watu ambao wanapenda kufa kama wewe nyie mnapenda dunia. Sasa mtu sio mchezo, na maana hawa watu nikikataa ndio wanafurahia. Manake barua inasema kwamba hawa watu wanapenda kufa, kwa hiyo mimi nikikataa, anasema yule kiongozi, wao wanafurahi kuja kuniangamiza. Na ndio maana wana waandishi wa historia wa kizungu waliokuwa si Waislamu, katika watu ambao wanawakubali mbali ya Bwana Mtume, mmoja wapo ni Sayyidina Umar. Katika watu ambao wana historia waliokuwa si wa Kiislamu wanawakubali, ukiachilia mbali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wa pili ni Sayyidina Umar. Wanamkubali kwamba huyu bwana sio mchezo, ndio aliyoteka sijui Azerbaijan, wapi wapi wapi, akaenda mpaka Egypt katika yeye ile utawala uliokuwa Babylon, katika yeye sehemu zote zile yeye ndo kaziteka yeye Sayyidina Umar. Na katika mambo ya ajabu kama Sheikh alivyosema ni kwamba wakati huo watu walikuwa vinapigwa na vita, lakini nje ya mji wa Madina. Sasa Sayyidina Umar alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu, nijalie mimi nife shahidi, lakini yeye yuko Madina. Sasa masahaba wanashangaa, wewe kama unataka kufa shahidi si uende vitani? Sijui tunafahamiana. Sayyidina Umar katika dua zake, yeye alikuwa Amirul Mu'minin, yuko Madina katika msitu wa Mtume, pale hapana vita, pana amani, lakini anaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nipe mauti ya shahidi. Sasa wenye macho wakaona, ndio maana Sayyidina Umar akafa shahid hali ya kuwa yumo katika Darul Islam, katika nyumba ya Uislamu, katika msikiti wa Mtume, katika kibla cha Mtume, pale pale kauawa shahidi hali ya kuwa hakuwa wapi? Hakuwa vitani. Kwa hiyo Sayyidina Umar, ndugu Waislamu, hatuwezi kama Sheikh alivyosema, hatuwezi kumaliza kumzungumza, lakini kubwa alilokuwa akilifanya na lile alilolisema, kama tulivyosema kwamba ndilo jambo ambalo linatusibu ila yaumi nalqaunahu salam, kwa kutafuta sifa, cheo, nguvu na kila kitu nje ya Uislamu. Hili ni jambo ambalo Sayyidina Umar kalisema, Wakati fulani Saidina Umar aliteka mji, akenda kwa kiongozi yule, nadhani Fursi wa Fursi. Alifika pale akaona zile mali nyingi, wa Fursi au wa Roma, akaona mali chungu zima, kuna kiti cha dhahabu, kiti cha labda sijui marumaru, sijui dhahabu ghasia gani. Akatazama. Sasa badala ya kufurahi akalia. Masahaba akashangaa, he, ya amir almu'minin atabki? Sayyidina Umar, unalia siku ambayo sisi tumeshinda baada ya kufurahia? Akasema naam, nahofia mimi ni kwamba mimi sikuhofiini Waislamu kushindwa katika vita, hapana, nakuhofieni nyinyi kukunjuliwa riski na Mwenyezi Mungu, kukunjuliwa mali na Mwenyezi Mungu, mkapewa hapo mkabweteka, mkawa chini kwa walikuwa walio chini. Alaisa hadha huwa haluna? Hii sio hali yetu leo. Mwenyezi Mungu ameapa madola ya Kiislamu kila kinachohitajika kwa mwanadamu, mafuta, madubana gani, madubana gani. Waislamu ulimwenguni ndio wanaongoza kwa kuwa na mali haya, lakini je, wako juu ya ulimwengu? Wako chini. Ndugu Waislamu, nisianzishe mhadhara mwingine kama haribia mhadhara ya Sheikh. Kesho ilikuwa leo tumalize, lakini kesho inshallah ndio itakuwa mwisho wa mhadhara. Kesho tutakuwa katika msikiti wa Idrisa, tutarudi tena pale. Mhadhiri atakuwa Sheikh Hashim Rusaganya, na mada yake ni kwamba iko wapi thamani ya Qur'ani na wako wapi wenye kuitumikia Qur'ani. Sheikh Hashim Rusaganya ni mtu maarufu, mnamfahamu. Kesho atazungumza pale, ni siku ya mwisho katika mihadhara hii, iko wapi thamani ya Qur'ani na wako wapi wenye kuitumikia Qur'ani. Nachukua fursa hii kushukuru Sheikh, barakallahu fik wa baraka fi hayatik wa nafa'ana Allahu min ulumika insha Allah. Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu atuwe na sisi atupe faida kutokana na elimu yake. Vile vile kwa niaba ya waandaaji wa mhadhara Masjid Qiblatain chini ya mwenyekiti wa Sheikh Basaleh, tunakushukuruni sana tena sana kwa kuhudhuria kwa wingi namna hii, na tunaomba msichoke na kesho vile mhudhurie. Mwenyezi Mungu inshallah atakupeni kile ambacho mnakitaka kwake. Fasawfa yu'tikum rabbukum fatardaw. Amina insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya bwana, watoto bwana, hata mkono wangu sikupi watoto wa Ilala siku hizi washakubadilisha. Vipi?